Ni matumaini yangu kwa ujambo mpenzi mtazamaji wa SI News TZ. Ungana nami kwa dakika chache tu ili niweze kukujuza miongoni mwa yale yanayojiri duniani. Yale tuliyonayo ni pamoja na watu 17 wauawa Nigeria kufuatia shambulio la kigaidi. Taliban yaiomba Pakistan kutoa muda zaidi kwa raia wake kuondoka. Na Umoja wa Mataifa waunga mkono vikwazo dhidi ya Myanmar. Kupata habari kamili ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Abuja. Watu 17 wamekufa na wengine watano wamejeruhiwa kufuatia shambulio la kigaidi katika kijiji cha Kaiyaya katika jimbo la Yobe, takriban kilomita 150 kutoka Damaturu, kaskazini mashariki mwa Nigeria. Shambulio hilo limeendeshwa na wapiganaji wa kundi la ISWAP lenye mafungamano na kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu IS baada ya wanakijiji kukataa kulipa kodi ya mifugo kwa kundi hilo. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, makundi ya kigaidi yamefanya mashambulizi na utekaji nyara nje ya ngome yao kaskazini mashariki mwa Borno na kuvilenga vijiji, kambi za jeshi, shule na masoko. Makabiliano na makundi hayo yamesababisha tangu mwaka 2009 vifo vya takriban watu 40,000 huku wengine karibu milioni 2 wakihama makazi yao. Islamabad. Utawala wa Taliban nchini Afghanistan umeiomba Pakistan kuwapa raia wake wasiokuwa na vibali nchini humo muda zaidi wa kuondoka, wakati kukiwa na mkusanyiko mkubwa wa wakimbizi katika maeneo ya mpakani wanaotoroka kitisho cha kukamatwa na kufukuzwa kwa nguvu nchini humo. Serikali ya Islamabad imewapa Waafghani milioni 1.5 wanaoishi nchini Pakistan kinyume cha sheria hadi leo Novemba mosi kuondoka kwa hiari. Hadi sasa zaidi ya watu 130,000 wameondoka Pakistani tangu amri hiyo ilipotolewa mwezi Oktoba. Tangu Taliban ilipochukua madaraka mwaka 2021, imeomba Waafghani kurejea nyumbani, lakini pia ikakosoa hatua ya Pakistan ikisema raia wake wanaadhibiwa kufuatia mvutano uliopo kati ya mataifa hayo mawili na kutaka raia hao kupewa muda zaidi wa kuondoka. Kabla tujasonga mbele, nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale tunapokuwa tukizi upload. Umoja wa Mataifa. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa aliyeteuliwa kuwa mtaalamu wa haki za binadamu ambaye ni mpinzani wa serikali ya kijeshi ya Myanmar ameunga mkono vikwazo vilivyowekwa hivi karibuni na Marekani, Uingereza na Kanada kwa makampuni yanayotoa msaada wa kifedha kwa utawala wa kijeshi na maafisa wakuu wa serikali hiyo. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya kuongezeka kwa vuguvugu la ukiukwaji wa haki za binadamu katika taifa hilo la kusini mashariki mwa Asia. Hapo jana, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilisema inawekea vikwazo kampuni ya serikali ya mafuta na gesi ambayo ndiyo inayochangia pakubwa pato la taifa. Maafisa watano wa serikali pia wamewekewa vikwazo. Tom Andrew, mmoja wa maafisa katika ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa, amesema vikwazo hivi vinaonyesha kwamba watu wa Myanmar hawajasahaulika. Kufikia hapo sina la ziada, nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale tunapozi upload. Asante, uwe na wakati mwema.